Yes. Kwanza niseme unajua kitu kama pad ni kitu ambacho kiko very sensitive nikiongelea kama pad. Wakati management iko kwenye mazungumzo, tulipendelea sana tupate pad kuzitumia kwanza tuangalie, kwa sababu kama naenda kwa ambassador inamaanisha ni lazima mimi mwenyewe ambassador nielewe kitu ambacho naenda kukizungumzia.
Yeah.
Ni pedi nzuri sana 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 sana, mpaka Nandy kama Nandy na management kusimama na kuungana na kuwa brand ambassador, basi bidhaa ni imesimama na iko bora. So niwaambie tu vijana ama wanawake watumie hizi pedi, ni nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Nikizungumzia mwaka 2019 product nyingi zimetoka za pedi.
Nyingi, yes.
Watu wengi pia naweza kusema wasanii maselebu wameweza kuzisimamia.
Yes. Yeah.
Hizi zina utofauti gani?
Kwanza ndio nimetaka kuongea kitu ambacho watu labda wangechukulia kitofauti. Mimi niseme tu kwa sababu nimezunguka na wanaume wengi hapa mnanirekodi, siwezi kuenda kwenye details sana. Alafu hichi kitu nimesema kiko very sensitive, kinatumika sehemu sensitive. So ni nzuri, niaminike nikisema ni nzuri, lakini hizi pedi zinakidhi vitu vile sugu ambavyo sisi wanawake tunavijua kabisa. Ukivaa pedi unajiona umeona. So tumieni jamani, pedi hizi ni bora.
Najua ushatumiaga nyingi, yani pedi nyingi huko nyuma.
Yeah.
Lakini kitu gani kidogo cha tofauti kwamba dai sasa ukitumia hii labda cha tofauti, yani at least viwili vitatu.
Harufu yake, alafu jinsi inavyopokea ujazo. Ndio maana nikaongea hapo awali kwamba kuna wanawake wana hedhi za tofauti. Kuna watu wengine wanaenda hata siku 8 hata siku ngapi, kuna wengine ni muda mfupi. So kwa wale sisi au kwa wale ambao wanakuwa na hedhi ndefu, hii inawafaa pia sana.
Yeah. Okay. Apati kwenye hilo pia masuala ya gharama na zitakuwa zitapatikana wapi, kwa sababu kuna watu wengine wako vijijini sasa hivi wanatazama TV.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli. Management italiongelea hilo na pia mashabiki na watu wote ambao wanaona hii sasa hivi wafuatilie sana kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kila kitu nitaweka wazi, bei, kila kitu nitaweka wazi, zinapopatikana itakuwa more professional. Yeah.
Okay. Mimi naomba nisamee moja tu kuhusiana na issue ya tuzo bana. Kidogo tuzungumzie manake la mwisho tu hili la mwisho kwa sababu faida pia waandishi wengine.
Oh. Sawa.
Issue ya tuzo pia Tanzania tulitoa wasanii wengi sana kwenye nomination tuzo za Nigeria ya juzi ya.
Za. Oh yes. Oh yes.
Lakini Tanzania pia tumeweza kukosa tuzo. Kama Nandy tunazungumziaje, nani msichana pekee ambaye anaingia kwenye nomination mbili na pia mara nyingi wanaingia kwenye nomination kadhaa. Tuzungumziaje hilo?
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. So kama hatufanyi kazi, tunafanya kazi sana. Ukiangalia wasanii wanafanya kazi mno. Mimi ukimwangalia mtu kama Mario na alikuwa kwenye nomination na ni msanii mpya na anayefanya vizuri sana.
Yeah.
Kukosa tuzo sio kama tuna kitu tunakosea, hapana. Hatuwezi kupata wote. Lazima wachaguliwe watu ambao wanaweza kupata. So mimi niwapongeze wote ambao wameingia kwenye nominations kwa kuonekana tu kwamba hawa kuna kitu wanakifanya. Hicho ni kitu kikubwa sana. Mambo ya kupata tuzo, kukosa, kila kitu kina wakati wake. Tuzidi kufanya kazi. Yeah.
Okay.